Lakini pia hongera sana kwa wimbo jamani, wimbo ni mzuri sana ambao unakwenda kwa jina la Ni Yule Yule, si ndio?
Namtukuza Yesu kwa ajili ya wimbo huu, kiukweli umefanyika baraka, nazidi kupokea shuhuda nyingi.
Ehe. Eh.
Tangu nimeachia hata mwezi haujaisha, yani ndio wimbo ni mpya, upo kwenye ganda lake.
Ehe, naomba uniambie sasa huu wimbo wa Ni Yule Yule umebeba nini hasa?
Naam.
Huu wimbo ambao unaitwa Ni Yule Yule, ni umebeba nini sasa?
Yes.
Kwa nini ukasema yule yule?
Kwa nini yule yule? Kwa sababu Mungu yeye hajawahi kubadilika, hajawahi kubadilisha na mazingira, hajawahi kubadilisha na kitu chochote.
Mm. Mhm.
Yeye ni yule jana, leo na hata milele. Kwa hiyo nimetoa wimbo huu wa Ni Yule Yule kumpa moyo yule mtu ambaye anakata tamaa, anavunjika moyo kutokana na jaribu ambalo analipitia.
Wow, wow. Mhm. Mm.
Huenda jaribu lake ni kazi, huenda jaribu lake ni afya.
Ehe.
Kumwambia yule mtu kwamba Mungu ni yule yule.
Ehe.
Unajua, mtu anapopitia changamoto fulani, wanatokeza watu wa kumvunja moyo, wanatokeza washauri wengi, kwa nini usiende sehemu fulani?
Mm. Yeah.
Kwa nini usifanye kitu hiki?
Mhm. Mm.
Kwa watu wengine unakuta anapoteza imani ya kweli na kuenda sehemu nyingine kutafuta msaada. Lakini nataka nimwambie kwamba yule Mungu ambaye anaweza kuweka nyama kwenye mifupa, kuweka mishipa na mifupa ikainuka tena ikawa hai na kuwekea pumzi, anaweza kainua afya yake tena jioni ya leo, anaweza kainua afya yake tena mchana wa leo.
Mm.
Kwa hiyo asikate tamaa, amwamini Mungu yule yule ambaye alifanya miaka ile, yule Mungu ambaye amemuinua kibonge wa Yesu, yule Mungu ambaye ameinua wengine, na yeye atamuinua kwa upya tena, na ataweza kusimama na atatoa sadaka shukurani mbele za Mungu.
Wow. Mm. Wow, nafurahi sana kusikia hivyo. Lakini swali langu lingine, baada ya huu wimbo sasa Ni Yule Yule, na umetuandalia sasa wimbo gani au lini tunatarajia kupokea wimbo mwingine kutoka kwako Kibonge?
Naam. Amen. Kabla ya mwaka haujaisha zitatoka nyimbo nyingi sana, naweza kusema hivyo.
Okay. Mhm.
Kutakuwa na mfululizo wa back to back ambapo watu watarajie baada ya wiki moja kupata kazi nyingine tena.
Oho. Na aha, okay, unawaambiaje sasa wale wafuasi wa mziki wako?
Yes, yeah. So,
Maana nyimbo zako zinapata kibali sana. Yaani ndani tu hapa nje ya Tanzania nyimbo zinapata kibali, lakini hata nje zinapata sana kibali. Kwa hiyo unatuambiaje sisi wafuasi wako jamani Kibonge?
naam. Naam, kitu kikubwa sana ninawapenda.
Okay?
Lakini pia wasichoke kuniombea, wasichoke kunishauri, wasichoke kutoa shuhuda, wasichoke kunisupport.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wanaweza wakaenda kama wimbo ni ule ule huko katika muundo wa audio na video, na unapatikana kwenye digital platform zote kuanzia sasa.
Oho.
Mtu anaweza kaenda kwenye Instagram yangu pale akakuta link ambayo itampeleka kwenda kwenye Boomplay, kwenye YouTube na kwenye digital platform zote ili kuweza kubarikiwa nao.
Mm. Mm.
Na akiupata wimbo huu asibaki nao, basi aweze kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili nao waweze kubarikiwa nao.
Mm.